Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi amefanikiwa kutatua mgogoro uliokuwa ukifukuta katika eneo la uwekezaji wa machimbo ya madini ya Chunyu wilayani Ruangwa mkoani Lindi. Akizungumza katika mkutano wa hadhara kijijini Matambarale, Waziri Lukuvi amewataka wananchi wa vijiji vinavyozungukwa na mgodi kutoa ushirikiano katika utekelezaji wa makubaliano yaliyofikiwa. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Asheri Chilewa.
Mgogoro ulizuka baada ya wananchi wa vijiji vya Matambarale, Mihewe, Chunyu na Namikulo kukataa kurudiwa kwa zoezi la uthamini, huku wakitaka zoezi la ulipaji fidia lijumuishe malipo kwa miti pori pamoja na mianzi bila kujali kama miti hiyo imekuwa ikihudumiwa au hapana, jambo ambalo kampuni ya Uranex ambao ndio wawekezaji katika mgodi wa madini ya Chunyu wamekuwa wakilipinga, huku wakitaka kujiridhisha kuhusu idadi ya watu wanaopaswa kulipwa fidia katika zoezi hili. Hali hii imemlazimu waziri mwenye dhamana ya ardhi kufika katika eneo hili. Kabla ya mkutano huu na wanavijiji husika, Waziri Lukuvi amefanya mazungumzo na kamati inayowakilisha wananchi na baadaye akazungumza na kampuni ya Uranex kabla ya kupata hitimisho.
Nilianza kwanza mkutano na hawa jamaa, wakanipasha we, nikawaita wale wazungu, nikavimba we, hatukuelewana. Baadaye nikatumia rungu langu kama waziri kulazimisha baadhi ya mambo fulani, halafu nikawaita hawa nikawaambia sasa yamenyooka hayo. Hata hiyo 300,000 hiyo hawa waliniambia 250,000, lakini walikuwa wanaitamani 300,000. Nawashukuru sana kamati, tulikuwa na watu vijana 10 shupavu sana, waligangamana kweli, lakini mjue kwa serikali hii ya Magufuli ambayo inajali watu, hakuna mwananchi atapoteza haki yake kwa sababu au kisingizio chochote. Ndio maana nimekuja natimiza wajibu wangu, lakini na mbunge wenu katuelekeza, lakini wote tunatekeleza maagizo ya Mheshimiwa Rais Magufuli kwamba kila mahali sasa ni viwanda, viwanda, viwanda.
Baada ya Waziri Lukuvi kuhitimisha, wananchi hawa Omar Juma Makungwa, Isa Matukuta na Ziada Matepwe wana haya ya kusema.
Kwa mawazo ya Mheshimiwa Waziri, kwa sababu ni mambo ambayo nadhani tulikuwa tunakutana kwa siku za nyuma ili kuweza kupata stahiki zetu vizuri, lakini nashukuru kuja kwake kumetoa faraja. Nadhani kuanzia hivi sasa watu tutajua umuhimu wetu na stahiki zetu tutakavyozifuatilizia, na tutakuwa makini, tutashirikiana vyema kuhakikisha kwamba zoezi linafikia kwa wakati na watu tupate stahiki zetu ili tuendelee na mambo mengine. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Waziri.
Nashukuru ujio wa waziri wa ardhi huyu kwa maelezo yake aliyokuwa ameyatoa, mimi nashukuru sana na nampongeza bila mashaka yoyote.
Ongea waziri ni mazuri, lakini sasa tunaomba mfanye haraka tupate fidia yetu tujishukuru, maana mpaka hivi sasa hatulimi, hatufanyeje? Tunaambiwa sema nyinyi msifanye kazi hapa, kuna migodi, tumesimama, maendeleo yamesimama na watoto hatuwasomeshi, hela hamna.
Makubaliano yamefikiwa, zoezi la uthamini lirejewe upya na wajitokeze wale tu wenye umiliki halali, ambapo ndani ya mwezi mmoja zoezi la uthamini liwe limekamilika kwa ajili ya ulipaji fidia. Kutoka kijiji cha Matambarale wilayani Ruangwa, mimi ni Asheri Chilewa.